Jukumu la ulezi ni kubwa. Mimi niwahakikishie, kwa kuwa sisi ni wana michezo na watu ambao tumesimama kwenye tasnia ya michezo kwa muda mrefu, sasa tumepewa tena majukumu mengine mapya ambayo tunakwenda kwenye mwelekeo mwingine wa kukuza na kuendeleza karate, lakini na ngumi zetu za ridhaa. Mimi nitoe fursa kwa wadau na wananchi wote, jinsi ambavyo tulikuwa tukiipenda Yanga na Simba, jinsi ambavyo tulikuwa tukiupenda mchezo wa mpira wa miguu, sasa ni wakati wa kupenda michezo mingine, na haswa michezo ambayo inajenga miili yetu, lakini pia inatutambulisha katika medani za kimataifa kama nchi na kama taifa la Tanzania. Sisi tutaanza kazi hii kwa kishindo kuhakikisha tunawasaidia wenzetu wa karate, kuhakikisha tunawasaidia wenzetu wa ngumi za ridhaa, na haswa kazi yetu kubwa ni kuunganisha wadau wa mkoa, wa taifa na upande wetu serikali katika kuwapa nguvu na kuwapa morali na motisha ili wanapokwenda kushiriki katika michezo hii wafanye vizuri. Na tukumbuke tu kwa wale wasiojua, karate na ngumi za ridhaa zimeitangaza vizuri nchi yetu katika medani za kimataifa, na sasa ni wakati wetu sisi pia kuonyesha tunasimama nao na kuhakikisha tunakwenda nao mbele. Mimi commitment yangu iko pale pale kwenu, msaada wangu uko pale pale kwenu. Tutahakikisha kwa kuanza, tutaanza na safari hii ya ndugu zetu ambao tunapambana kufa na kupona. Hii inaitwa punda afe mzigo ufike, jua liwake mvua inyeshe. Lazima na sisi twende tushiriki, sio tushiriki tupeperushe bendera yetu. Tuko hapa kwa ajili ya kulinda heshima na utu wetu haswa wa Tanzania.
Kikubwa kilichotuleta ni kuja kumtunuku certificate ya heshima ya yeye kukubali kuwa mlezi wa umoja huu wa wanamashwati mkoa wa Arusha. Kama mnavyojua, sana hizi zimekuwa kama zimekuwa zimetelekezwa. Sasa yeye amejitolea sasa kusimama na sisi kuhakikisha tunaletea heshima taifa letu, lakini pia mkoa wetu kupitia sana hizi za mchezo wa martial ambao zinajumlisha michezo mbalimbali ikiwemo karate, taekwondo, kickboxing na boxing. Kikubwa ni kwamba sasa hivi tumekuwa na mialiko mbalimbali ya kimataifa na yeye amekuwa sasa bega kwa bega na sisi kuhakikisha anasimamia safari zetu za kuwakilisha taifa katika mashindano mbalimbali na mialiko mbalimbali ya mafunzo ya kimataifa inafanikiwa. Lakini pia tutakuwa tuna mashindano ya mabingwa ya kimataifa ya mchezo wa boxing ngumi za ridhaa yatafanyika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo pia tutakuwa naye katika kuandaa maandalizi hayo yatakayofanyika katika jiji letu la Arusha. Safari yetu ya Marekani iko kama vile ilivyopangwa, japo humu katikati tulipata barua ya kusogezwa mbele mpaka tarehe 7 mwezi wa 12, na maandalizi yanaendelea vizuri. Mheshimiwa bado anaendelea kufuatilia katika wadhamini ambao tuliwapelekea barua na amesema kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kutoka hapa tarehe 4 na kurudi tarehe 17 ili tuweze kuendelea na maandalizi pia ya mashindano mengine atakayokuwa yanaendelea hapa nchini.
Hapo mwanzo tulikuwa tuna mlezi yoyote, ingawaje tulijitahidi kutambulisha hii sanaa kama sehemu ya sanaa zingine, lakini tulikuwa hatujapata mlezi. Lakini hilo limefanyika kwake, amekubali kuwa mlezi wetu, ndio maana tuko hapa kumshukuru kwa lile ombi letu la kukubali kuwa mlezi wa Arusha Martial Arts. Na Arusha Martial Arts, kwa wale ambao hawajui, ni imecombine michezo yote, kuna boxing, kuna Shotokan karate, na sisi kama mimi nimewakilisha taekwondo.
Katika kuhakikisha kwamba michezo inachukua hatua na kuimarika, tumeweka mkakati kwamba kuweza kutafuta wadau ili kuweza kuwadhamini hawa wachezaji wa martial arts kuweza kukuza huu mchezo na kuutangaza Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo basi nawaomba wadau wote ambao wamepata maombi yetu ya kutoa msaada katika kikundi hichi watuunge mkono kwa dhati ili kuweza kutimiza ahadi na kutimiza uwezo wa kikundi ili malengo ya vijana wa kike na wa kiume yaweze kutimia katika mkoa wetu wa Arusha na ndani ya Tanzania. Mchezo huu utaitangaza Tanzania katika kuhakikisha kwamba kila game ya nje ya nchi wachezaji ni kupata ushindi tu, hakuna vinginevyo. Nje ya ushindi utakuwa hujatimiza lengo. Ukipata game ya nje na mtu yote nchi jirani unapata ushindi, basi Tanzania inazidi kujitangaza. Kama mchezo wa boxing ulivyokuwa sasa hivi ulivyoshika hatua na kupata ushindi kujenga heshima katika nchi ya Tanzania.